Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kazi yangu mimi ni kukusogezea kila ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko na mwanadada Paula. Paula, nimetoka kukuletea taarifa kwamba bwana mdada huyu kaweza kuvuta mkoko mpya, gari aina ya Vanguard mpya ambayo bwana Paula anadai amenunua kwa jasho lake mwenyewe, na ametaja hapa price au bei ambayo kaweza kuinunulia hiyo gari. Sasa lakini swala ni tatizo ambalo limekuja ni kwamba Paula inavyoonekana amepigwa katika swala zima la bei. Unaona bwana kwamba bei ambayo kainunulia hii gari ni kubwa sana ukilinganisha na bei ambazo watu wengi ambao wanasema wao wana gari hizi Vanguard wamezinunulia bei ya chini kuliko hii ya Paula ambayo ameitaja. So watu wanawatagi hapa, naona wale ambao wanahusika na uuzaji wa magari wanakuwa wanawaambia bwana, hebu njooni hapa mutoe huu ufafanuzi. Ni kivipi Paula ameweza kununua gari yeye ya milioni 45 wakati na sisi tuna gari kama hii hii lakini tuinunua bei ambayo ni ya chini. Unaona bwana. So watu wanasema au kwa vile nyinyi ni mastaa mnaenda kichwa kichwa mnapigwa na nini. Kwa maoni ya watu of course yamekuwa ni mengi, na mimi nikasema hebu acha nikusogezee pia mwanafamilia wa Together Online uweze kuweka maoni yako hapo kwamba bwana, hii gari aina ya Vanguard ambayo Paula anadai amenunua kwa bei ya milioni 45 ni kweli au kapigwa? Unaona bwana, ni kweli au kapigwa? Nimejaribu kupita pita sehemu mbalimbali, nikakuta pia ya bei na range kwenye zile ambazo watu wengi wameweza kusema kwamba hii gari haiuzwi milioni 45, inauzwa milioni 32 mpaka 33, 34 hapo. Unaona bwana, ikienda sana 35. Sasa imekuwaje huyu Paula yeye ameuziwa milioni 45 Vanguard? Ambapo Paula yeye alikuja tu na kuposti posti yake na kusema kwamba kindly meet my new baby, I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu mwenyewe inayotokana na jasho langu mwenyewe. Anasema Lord, I thank you so much. Lakini pia mambo ndio kwanza ameanza, expect more. Anasema hashtag keep talking while making money. Anasema thank you, akawatag hapa ni Africa's Car, ni Africa's Tanzania. So hawa ndo ambao wameweza kumuuzia gari Paula aina ya Vanguard kwa milioni 45. Sasa maoni ya watu wanakataa, wanasema sio kweli bwana, hii gari haiuzwi hiyo bei. Unaona bwana, hiyo gari haiuzwi hiyo bei. Ambapo kama huyo tu anasema kwamba ongera kwake, lakini Vanguard sio milioni 45. Ongera kwake lakini Vanguard sio milioni 45. Huyo akaja akasema bei gani? Akamwambia kwamba ni milioni 23 mpaka 32 mwisho. Huyo akaja akasema ndio ujue kahongwa, maana hata bei yenyewe hajui. Huyo akaja akasema kwamba zipo hizo ni za mwaka 2008. Kuna new model za 2015 na nyingine 2018. Bei yake ni milioni 36 mpaka 48. Huyo akaja akasema pia kwamba lakini hiyo ya Paula ambayo nimeiona hiyo ina range kwenye milioni 32 mpaka 35 mwisho. Do. Huyo akaja akasema kwamba kumbe udangaji unalipa, ngoja na mimi nianze. Huyo akaja akasema yani hasa du. Huyo akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema naomba tujue jamani, Vanguard imefika lini milioni 45 jamani ka. Huyo akaja akasema katudanganya mno, kwa sababu kwamba huyo muongo, hiyo gari ni milioni 32. Kwa sababu kwamba baby zipo mpaka za milioni 50, lakini hii ya Paula sio. Huyo akaja akasema kwamba 0 kilomita ni kuanzia milioni 40, kuanzia milioni 40, ila ukichukua bongo ni milioni 30 tu. Huyo akaja akasema hata wangelisema ni milioni 10 kwangu mimi ni kubwa, maana sina hata sumuni. Huyo akaja akasema ndo nashangaa maana yangu nimenunua milioni 27, tena ni mwaka huu, new kabisa. Nashangaa Paula yeye amepigwa milioni 45.
Huyu akaja mwingine pia akaja akasema toka lini Vanguard ikauzwa milioni 45 jamani? Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba milioni ngapi? Huyu akaja akasema milioni 45 hujaona au? Kwa sababu kwamba kwani hujui kusoma mzee? Kwa sababu kwamba usihisi umedanganywa, Vanguard ndio bei yake hiyo. Kwa sababu kwamba mwaka gani? Na hiyo milioni 45 ni 0 km au ni used? Huyu akaja akasema pia kwamba Vanguard sio bei hiyo bwana, ni milioni 32, nimenunua juzi tu haina hata wiki. Sasa mbona wewe jamani umepigwa Paula? Huyu akaja akasema Vanguard milioni 45 uongo mtupu. Huyu akaja akasema tena hata sio mpya, alafu anatudanganya mpumbavu huyo. Kwa sababu kwamba aache uongo, Vanguard haifiki milioni 45 bwana. Huyu akaja akasema kwamba comment readers tujuane hapa, watu wamevaa kweli kweli, wanasema milioni 45 uongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hiyo gari sio milioni 45, wasiliana na sisi tafadhali. Hawa ni wauzaji wa magari wa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nyie mnaobisha, kwani shingapi hiyo gari jamani? Akaja akasema pia kwamba mkao wa slide ya pili sijaupenda. Kwa sababu kwamba da hivi kumbe kuna wadada wenye magari. Sisi tulikubaliana kwenye kikao cha wadada wote tuwe wadada wenye mijengo jamani. Sasa inakuwaje tena anaanza kununua na magari? Akaja akasema kwamba Marioo ataweza kwamba Marioo hata wewe wenzako walitoaga 1 and 2 tena zote ni range, lakini wewe unatoa bodaboda. Sijapenda ise. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba uongo bwana, hiyo gari sio milioni 5, sio milioni 45. Kwa sababu kwamba nyie endeleeni kumsema mwenzenu ndo hivyo kashapeta. Na mafanikio anazidi kuyatengeneza kila itwayo leo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.